Nikamwambia, wewe una nguvu kweli? Akaniambia nitaenda tu, hata hapa sioni ikikalika. Akaenda. Basi kwenda, mimi nikaanza tu shughuli ya nyumba. Basi kukaa saa 8 ikafika saa 9, nikaanza kuuliza watoto, huyu alikuwa mgonjwa na ameenda pesa mpaka saa hii.
Kulingana na yule amekaa naye, nasema ya kwamba yeye alikuwa na shida ya akili. Nilimuuliza kama alikuwa na wenda wazimu tangu, lakini anasema aligonjeka na akawa kichwa na kidogo ako na matatizo, na alipotea saa 7 usiku tarehe 8 na akaenda.